Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na yaliyojiri yaliyoibuka kutoka kwa watu mashabiki baada ya Harmonize Konde Boy kuonekana kumjibu Diamond Platnumz baada ya Diamond kuwa ameposti kiepe akaposti na Milinda na akaposti pia unajua hii ni video ambayo kwenye video sasa hapo ndo kuna kiepe kikavu lakini vile vile kuna kachumbari kwa pembeni, kuna milinda na nini na vitu kama vile.
Nyama kuku nini? Mm. Mm.
Alafu Harmonize akaja akaandika kwamba kiepe kikavu kuku na sayona.
Mm. Kadongo fulani hivi yani.
Kwamba kiepe kikavu hicho nakiona hapo, chips na sayo.
Mm. Sayona.
Alafu akasema kwamba zege kuku tomato nyingi na sayona. Manake huyu kwa Diamond sasa ndo kaweka hilo kwamba zege kuku tomato nyingi hizo hapo na sayona.
Mm. Sayona. Yeah. Mm. Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Mm.
Unaona?
Ameshindwa tu kusema kwamba na milinda. Kwa sababu yeye ni ameamua tu kupiga tu dongo kwamba na Sayona.
Sema zege kuku tomato nyingi.
Mazege. Mm. Nyama nyingi mno. Alafu ni chakula cha Simba. Chakula yani hapo milinda ya bure, kwa sababu yeye ni ambassador anakunywa bure.
Diamond kamwaga matomato mengi.
Alafu kakuku kabuku jelo, alafu yani maisha tu simple sana. Lakini sisi mambo
Dhania kuna mtu mwingine alikuwa anasema Diamond kwa siku anakula hata milioni 1. Wewe
yule buku, yani buku tano imezidi sana. Kwanza Diamond akienda hata hotelini anakula bure. Yule akiamua kwenda hotelini kwamba Diamond kula afu tupostie hoteli yetu pale, sema hapana. Labda kama mtaniongeza na chochote. So Diamond akiata kaenda kwa lodge sehemu hata hoteli fulani afu akaiposti. Akamwambia sasa hoteli fulani ni nzuri sana, watu yani bonge la tayari ashatangaza jina.
ninapata wateja wengi.
Ashakuwa na jina yule jamaa. Kwa hiyo anakula hata buku mbili kwa siku.
Sasa hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya hayo maneno kuwa yametokea. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Da, nimeangalia hiyo posti ya Harmonize na masaa 12 na hiyo ya Diamond kwenye Insta story ina masaa 12, which means Harmonize anatafuta kiki.
Kwa sababu ukiangalia muda aliyetangulia kuposti alikuwa ni Diamond Platnumz, aliweka Insta story. Baadaye ndani ya dakika kama ngapi ngapi hivi Harmonize pia akawa ameposti. Kwa hiyo inaonekana kabisa huenda alifanya makusudi kufanya kitu kama kile kwamba acha niweke hivi na mimi acha nitie hivi. Lakini hatujui kabisa.
Hatujui. Huyu mwingine anasema kwamba nilielewa kitambo, yani huyu mzee kapotea baada ya Medioka kutoka na kwamba baada ya Medioka kutoka hasikiki kabisa, ndo anaanza kutembelea nyayo za bosi wake, na bado tunamwachia Zuchu huyu. Ole wao Zuchu achukue tuzo za Marekani. Hehe.
Kwamba zile ambazo katajwa Zuchu kama msanii mpya kwa hiyo kama akichukua ndio itakuwa ni hatari.
Ya msanii mpya.
Mashabiki hao sasa
Alafu Harmonize akakosa.
so amna, itakuwa kila mtu tuzigawane.
Kuna sasa kwamba ama kweli kuna watu wana vipaji, wewe nawe hicho ni kipaji. Akasema kwamba God ikakubariki, pambana nacho. Sijui huwa unafanya na kazi zako za kawaida au ndo kazi yako hii?
Aliyeposti say of course yupo makini.
Aliyepost yuko makini.
Kwamba huku anafanyaje huku naye alafu analinganisha watu akija kuangalia kweli kuna ukweli ndani yake.
Huyu hapa anasema kwamba da, we jamaa unatumia akili sana. Hata mimi sikuelewa, japokuwa niliona vyote.
Lakini hakuelewa kinachoendelea ni nini.
Niliona kuelewa chochote kwamba hii Harmonize kamaanisha nini.
Kamaanisha nini?
Kumbe watu wachunguzi wa mambo kama FBI hapa.
Ushamaliza kazi kabisa yani, au ma FBI ushamaliza kazi, asema huyu hapa kumbe ana maana hii na hii na hii.
Cheza na wambea wewe.
Okay.
Kuna huyu hapa anasema kwamba nimeshaenda na nimeona. Kwa sasa kwamba ataishia kwamba ataishi sema hatoweza kupumua. Okay, kwamba ataishi manake nini?
Okay, nani? Lakini hatopumua. Hana pa kutokea. Ataishi hata hawezi akatoka.
Kwamba ataimba lakini hawezi kutoka.
Shatoka lakini mshikaji.
Shatoboa.
Shatoka. Yaani yule labda tuseme tu atafuta ma connection, makolabo makubwa mengine ya nje ili aweze kufika mbali zaidi na zaidi, unaona. Lakini kusema kwamba Harmonize kutoka, shatoka kitambo sana, toka yuko Wasafi.
Huyu hapa anasema kwamba usiwe mchonganishi wewe, angalia dakika walizoposti alafu uone kama sio Harmonize kamtangulia Mondi dakika moja mbele. Sasa hapo utajuaje kwamba imetangulia dakika moja?
Mashabiki utajuaje?
Utajuaje? Maana inaonyesha tu hawa wani hawa, labda kama labda umewahi
Alafu utajuaje kama umekuwa wa kwanza kuangalia?
labda kabla haijafika saa moja.
Okay.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba kweli kabisa bro. Kuna anasema kwamba hawa wanatuenjoy tu. Kwamba hawa wanatuenjoy tu. Hao ko wameview Insta story na Diamond Platnumz nao wanaandika hivyo ili tuweke attention kwa mashabiki. Na msijana maana gani? Kuna mesa kwamba Diamond ni genius I say. Kila mtu anayetaka kufanya vizuri kitu chake kiende mjini ama azungumziwe. Sasa hivi lazima anasema kwamba sasa hivi hata humu Bongo pamoja na East Africa mastaa lazima kumtaja Diamond Platnumz, aidha kwa kumkejeli ama kwa namna vyovyote vile ambavyo nafikiria wewe. Hakika wewe ni mfalme, hakuna kuwajibu hawa. Si tuendelee kubuni vipaji, wao wafate nyayo siku zote. So itakuwa hawana jipya, hawana mapya na tabia kama hizi. Kwa tabia kama hizi akasema kwamba so wanajidumaza wenyewe,
Wenyewe. Kwamba
kwamba hata humu Bongo Flava, hata humu Bongo pamoja na East Africa mastaa wengi, ili kitu chao kiende mbele lazima amtaje Mondi.
East Africa asiba anakuwa na kunakuwa na sio hata kama ya ile siku ile skendo imetokea kina Jamal Gaddafi wakawa nani, Jamal Gaddafi walimwandama sana. Wakasema yani nyie mmeshaona mkimwongelea Diamond mtatoka, alafu nyie si mko Kenya mnaanza kumuongelea Diamond yuko Tanzania, sikafanyaje ili mtaka ngoma yenu itembee sana, vitu kama vile. Lakini wao ndio wenyewe walikuwa na hoja za mashiko za kuweza kuongea vitu kama vile kwamba ngoma imechukuliwa imefanyiwa original ni original, paste ni paste tu, copy si ni copy, mambo kama yale nini. Na wenyewe waliongea, lakini ishapotea tena, yale mambo hayapo tena.
Huyu anasema kwamba anataka tumjibu aendelee kumake headline. Sasa sisi tunamkaushia, tunasikiliza interview ya Grammy, yeye asubirie interview ya Kalima Story.
Watu wana mambo, watu ni hatari sana, kwamba wenyewe wa Wasafi wanasubiri interview ya Grammy, alafu yeye asubiri interview ya Kalima Story jamani. Lakini ndio hivyo, hata waandishi unajua hata waandishi wa ndani wanapush muziki wa mtu, kwa sababu Kalima Story unakutana na mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo wakishaiona interview ya Harmonize kwa Kalima Story ndio mwanzo wa kutembea hivyo, inatembea.
Huyu hapa anasema kwamba yani yeye akili yake yote iko kwa Mondi, kafanya nini ili arushe vijembe?
Mashabiki hao.
Mbinu za kijeshi.
Mbinu za biashara hizo, kwamba
Kwa sababu hata nakuta hizi mbinu Mondi ndo alimfundisha kwamba bwana dili na msanii ambaye unaona amekuzidi, komaa naye.
wewe unamwambia unatakiwa amekuzidi, ongea naye, yani tembea naye, ufanye hiki na ufanye hiki, fanye kwa maana yake majibizano. Kwa hiyo usiogope, yani usiogope lawama. Hakuna mtu anaweza kuja kukulaumu kwa sababu umefanya kitu fulani. Wewe komaa naye mwanzo mwisho. Kuta ni mbinu kweli kaelekezwa na blaza, kwa sababu yule kakaa pale Wasafi muda mrefu sana.
Anajua.
Kuna vitu vingi ambavyo wanakaa kama vile Wasafi wanaanza kuelewana. Kwa hiyo sisi tunafanya hivi na mbili, ukitaka ngoma yako itembee zaidi fanya kile kile hiki, ukitaka ufanye fanye fanye kile kile hiki. Kwa hiyo na hizo mbinu anazitumia kuweza kupush muziki wake ufike mbali zaidi.
Yeah.
Umeona? Ndio maana tunaona matashtiti yaishi mtandaoni.
Huyu anasema kwamba huyu dogo ni mshamba kweli kweli. Wopa kashasema ni nyoka msaliti. Kuna anasema kwamba tatizo bado kuna mashabiki wa Mondi wanamfuatilia Harmonize kwa wanapima upepo. Anasema kwamba tumieni akili alafu kashahonga wambea ili aongelewe kama hivi. Kwa hizo ni baadhi ya comment za watu jamani ambazo wameweza kudondosha. Sijui una maoni gani bwana. Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.